Jambo, jambo, jambo. Another day under the sun, we give thanks to God because He is the greatest. Yeah. So now, I want to share this story. Nimefikiria muda mrefu before niiseme. In 2022, I vied for a political seat. Nilikuwa nasimama MCA pale Nairobi. And as usual, mwenye pesa anapishwanga. So my opponent, I was vying against by then the minority whip Nairobi County. To me alikuwa na pesa kunishinda, so akanishinda na nikatumia savings zangu zote zile nilikuwa nazo. Nilikuwa nimesave kitu kama 3 million hivi, so nikatumia hizo zote kwa hiyo uchaguzi, so nikabaki sina kitu, so I needed to recover. So mnajua tu nyinyi wote, after uchaguzi ya 2022 iliisha, Kenya imekuja ikakuwa ngumu ngumu ngumu, so it was difficult for me to recover, na nika hoped kwenda kutafuta njia mbadala which nika relocate to China. So sahii imekuwa mwaka moja since ni relocate, na nilienda chini ya maji sana, so most people wajui nilienda wapi. Nilienda nikanyamaza, nikasema I needed to concentrate na maisha yangu, nitafute pesa because ukishasimama kiti pale Kenya, kuna hii title ikishaingia mwesh, man, maisha yako haitawahi kuwa same again. Every day ukikutana na watu kila siku itakuanga mwesh this, mwesh that, mwesh, na wewe ushuru utalipa for the rest of your life. Ushuru tu, ushuru naye utalipa. So mimi nilirelocate nikakuja China. Even though ijakuwa rahisi, but ukicompare na kukaa Kenya, hapa ni afadhali kidogo, unapata kitu kidogo una save na unatuma kidogo mtaani. Umejua watu wanafikirianga ukikuja majuu we unapata tu pesa mahali unachuna. Hapana. Kama kuna kitu moja about majuu yenye watu wajui is that majuu una work two times harder compared na Kenya. Majuu usipofanya job hauna food. Majuu usipofanya job hauna mahali pa kukaa. Kenya unaweza omba beshte mahali pa kukaa ukalala kwa mtu mpaka siku ile mambo yako itakuwa poa, but man, hapa hakuna hiyo. Hapa kama hauna kazi, hauna nyumba, hauna chakula na hauna matibabu, maisha hapa ni very expensive, very expensive. Ukienda kwa medical ni very expensive. But one good thing about hii nchi, ukishaingia kitu ya kwanza ile wanakulazimisha ni kukuwa na medical cover which ni kama I think kwetu huko Kenya tunaita SHA, ile ilikuwa NHIF. Ya hapa iko very effective. Nakumbuka one of my friend aligonjeka some months ago na bili ya hosi ilikam kitu kama 200,000. Hiyo kadi iligharamia kila kitu, huo jamaa hakulipa hata shilingi. So I hope maybe in future Kenya ama country zingine za Afrika zinaweza follow hiyo trend. Another thing ya ukishasimama kiti huko mtaani, status yako inapanda. Kama ulikuwa na kagari, utataka kumaintain hiyo lifestyle ya kagari, hakunanga kurudi nyuma. Wewe sasa, wewe ni uingie status ya waheshimiwa, huwezi tembea freely ya wewe, kila mtu akikutana na wewe, ushuru unataka kulipa, ushuru naye watu wanalipa ya. So advice yangu kwa mtu hajaingia kwa siasa, even though 2027 bado nasimama, kama hujaingia kwa siasa usijaribu ati wewe ni mtu unafanya kazi unalipwa mshahara, unataka kuacha kazi uingie kwa siasa, usijaribu yeah, because siasa ni patapotea na majority of time ni potea yeah. Kupata ni 30%, kukosa ni 70%. So ukiingia ukae ukijua hivyo yeah, na ndo ujue ndio the only place una invest your money na uko likely kutopata faida. Kama mimi nilivyokuambia, nilipoteza milioni 3, hakuna returns yeah. So nilikuwa chama ya ODM Because umejua siasa ya Kenya, kulingana na mahali unasimama, kila mahali kuna party ile iko favored ku win the seat. So nilisimama na ODM because mahali nilikuwa nasimama ni ODM zone, na mara mingi ukiwa na ODM ticket unashinda kiti, but mimi nilishindwa nomination na nilishindwa na nilikuwa na campaign against incumbent which alikuwa minority whip, alikuwa shaiba pesa ya wananchi, so alikuwa na pesa mingi kunishinda, yeah? So aliweza kununua the returning officers, kila mtu at some point, mpaka nikaorganiziwa polisi wakuja wanishike bila makosa, na polisi wa Kenya wanafaa wa style up. Polisi wa Kenya ndio the only police anaweza kushika bila makosa, na as you know Kenya, ukishafika kwa mkono ya polisi, iwe wewe ni pasta, iwe wewe ni mtoto mdogo ule umezaliwa the same day, wewe uko na makosa, yeah? So pale huyo jamaa alikuwa amenunua police station zote around, alikuwa anatuangaisha nazo. So si rahisi, si rahisi as much as unasikia ati vijana ndo viongozi wa kesho. Man, hiyo iko mbali sana kutimia, kwa sababu hata wapiga kura wenyewe mimi nawalaumu because majority of watu wanapiga kura ni maskini. Nao maskini, unasikia maskini anakuambia, "Mimi siwezi pigia mtu sijakula pesa yake." There is one of my neighbor alisema yeye hawezi nipigia because nikiingia kwa kiti mimi nitaenda nijijenge kwanza, sitafanyia wananchi kazi. Unaona, but nashukuru Mungu after hiyo mimi maisha yangu iliendelea, ye bado anasuffer pale mahali alikuwa anasuffer. Huyo mwenye walichagua alienda akapotea, najua atarudi next year akiomba kura tena, na wajinga si